Sasa hiki hapa ni kisa cha single mother mmoja ambaye aliwahi kupata mwanaume mwenye pesa na akampenda sana, lakini kuwa single mother ikaja kuwa ni kigezo kikubwa sana ambacho kilikuja kuleta mpasuko kwenye familia kati yao. Kwani masingle mother wana changamoto gani? Eti baba, huwezi kuwa single mother? Tuende kati kwenye huu hapa mzigo alafu ndo utanielewa. Maana dude linaanza, Mwamba yuko zake ofisini. Mwamba ni mkurugenzi wa kampuni fulani, amepambana, kuna hatua amefikia katika majukumu yake ya kutafuta maisha ya upambanaji, anamiliki kampuni. Lakini kunako ofisi ya Mwamba, yani kunako hiyo kampuni yake, sekretari wake ilikuwa ni pisi moja hivi, alafu hii pisi kuna namna kama ilikuwa inamuelewa sana bosi wake. Kwa hiyo ilikuwa inaamini kabisa, yani kama kuna namna inataka imteke bosi awe wa kwake. Lakini kunako ofisi hii hii kuna binti yupo, yeye ni mfagiaji tu, yani kazi yake yeye ni cleaner, mtu wa usafi usafi tu hapa ofisini. Lakini huyu binti ni single mother, ana binti yake mdogo ambaye akiwa anakuja kazini anakosa mtu wa kumwachia, analazimika amchukue binti aje naye mpaka ofisini, anamwacha na mlinzi huku getini, anafanya majukumu yake. Akimaliza kufanya majukumu yake, anamchukua mtoto wake, anaondoka nyumbani, anaenda kuendelea na majukumu yake mengine ya kumlea mtoto wake. Sasa Mwamba ambaye ndo mkurugenzi pale ofisini, nyumbani anaishi na mama yake, ila pia anaishi na mdogo wake wa kiume, mdogo fulani hivi ambaye anaridhika sana na maisha ya blaza. Blaza ana pesa kodi na kali na nenepeana, jeuri jeuri tu, wote wanakaa kwa blaza. Binti anapiga harakati zake za usafi, bosi akija binti anampokea, anafanya hivi. Bosi alikuwa anamjua tu binti kama msafishaji hapa, na bosi yuko busy sana na mambo mengi sana anafanya, kwa hiyo sio mtu ambaye anafuatilia vitu. Sasa bidada akapitia changamoto ambazo zilipelekea mwanaye akawa anashindwa kwenda shule kwa sababu ya kesi za ada. Kesi za ada zilikuwa zinapelekea mtoto anashindwa kwenda shule, so inabidi binti au anakuja na mtoto hapa ofisini kwa sababu hana pesa kumlipia ada na kumwacha mtaani si salama sana, bora aondoke na mwanaye baadaye arudi na mtoto wake. Ila changamoto iliyokuwepo kwenye hii kampuni ni moja, ni huyu sekretari wa bosi. Kiukweli anambana sana huyu dada anayesafisha, anamfokea, anamtukana, yani muda wote bosi sasa ndio yeye. Yani alikuwa anambana kiasi kwamba kitu kidogo kinageuka kuwa kosa kubwa, akijichanganya kidogo anapigwa makofi. Bosi akawa anamuona huyu binti akiwa anasafisha, anakuja. Bosi siku moja akamuona binti akamuuliza, uko sawa binti? Maana anamuona kama binti ni mtu ambaye hayuko sawa, ni kama ana msongo wa mawazo, hajiamini, ni kama anakimbia kimbia. Binti akadai yuko sawa, binti akapitiliza, akaendelea na harakati zake, bosi akaachana naye. Sasa leo binti akiwa amemleta mwanaye, binti akamwacha mwanaye amekaa reception, akawa anafanya usafi. Huyu sekretari wa bosi alivyomkuta binti alitaka kumlamba makofi mtoto. Hii yule msafishaji akaja akamtoa mtoto wake na akamwambia, usimtukane mtoto wangu mjinga, mtoto wangu sio mjinga, lakini sio na yule ni mtoto, kwani unamuongelea maneno magumu kiasi hiki? Alipigwa biti na akakatwa biti, asisubutu tena kumleta mtoto huko. Nashindwa kumwacha nyumbani huko, anamleta mtoto hapa, ni sehemu ya kuja kulea watoto. Dada hana wa kumwachia mwanaye, inabidi apambane naye. Baba yuko wapi? Mimi na wewe hatujui, tuendelee na stori huko mbele. Anakuwa na msongo kweli wa mawazo, anaona sasa anapitia changamoto kweli. Bosi anamkuta hapa tena, binti anashtuka kweli na toba Mungu, bosi umenikuta wewe. Bosi samani, wewe una matatizo gani? Nilikuuliza jana una matatizo gani huku nijibu, lakini nakuona hauko sawa. Sikia, kama unahisi kuna kitu chochote natakiwa nijue, naomba unifuate ofisini uje unieleze. Mwamba akiwa anaondoka nyumbani, anakakuta kale katoto kanacheza nje ya ofisi. Akakaita na akaanza kuzungumza nako, akakauliza jina lake, kanasoma darasa la ngapi, akakapa challenge kidogo ya maswali ya darasani, kakajibu vizuri sana na kalikuwa kanafanya homework. Bosi uko pisi sana. Akakatakia kila laheri kale katoto. Bosi akateleza akaondoka, akakaacha, hakuhangaika nako kabisa, anajua kabisa ni mtoto wa yule dada wa kazi. Siku ya pili yule mtoto akawa amemzoea yule bosi, akimuona yule bosi ni mtu ambaye anamfahamu. Anaenda anasalimiana naye vizuri, hana changamoto kabisa na huyu bosi, kwa sababu bosi naye hana changamoto na huyu mtoto.
Akipita anamletea zawadi, anapita anaenda ofisini. Ni mwamba ambaye yuko fresh sana. Unajua watu ambao wana pesa mara nyingi huwa ni watu ambao wako fresh sana, huwa hawana changamoto zozote. Sasa kuna siku kuna wana wakaja. Wana walikuja kama wawekezaji kwenye hii kampuni. Wakaenda wakazungumza na bosi, na baada ya kuzungumza na bosi wakakubaliana. Wakati wakiwa wanaondoka, wako nje ya geti, wakaanza kuongea, wasijue yule msafishaji ni nani. Wakaanza kuzungumza, oi, huu mchongo utatiki. Yaani akijichanganya tu akatia pesa, mzee imekula kwake. Binti alisikia yale maneno. Bosi akiwa anapita, binti akamfuata akamwambia bosi, samahani, huenda nikawa siko kwenye nafasi ya kukwambia haya nayokuambia, lakini naona ni vyema nikwambie kwa sababu huenda kuna kitu mimi nakiona kiko sawa na huenda kinaweza kikasaidia tukaiokoa kampuni isije kaingia kwenye changamoto. Bosi akamuuliza kuna nini? Binti anasema wale watu ambao walikuja hapa, wale wana nahisi kama sio watu wazuri, kwa sababu niliwasikia wakiwa wanazungumza wanaambiana kuwa punde utakapoweka tu hizo pesa kwenye ile akaunti, hiyo akaunti itayeyuka. Wale wana wanataka wakupige pesa, si watu wazuri. Wachunguze kabla hujafanya huo muamala ambao unatarajia kufanya kwenda kwenye akaunti yao. Wana watakutapeli, wale ni matapeli. Binti anaambiwa una uhakika kweli bosi? Mimi nadhani nisikuzuie, lakini fanya uchunguzi kabla haujaweka pesa. Bosi ikabidi aende akaanze kupitia tena makadubwasha yake, anaangalia, je, hawa watu hawa kwenye makablasha inaonekana vipi? Hawa wana ni kweli au vipi? Bosi alivyowachunguza vizuri hiyo kampuni, alivyoifuatilia vizuri, akawa na mashaka na usajili wake, ikabidi aanze kupiga kufuatilia. Alivyofuatilia akabaini hakuna kampuni kama hivyo, wale wana ni matapeli tu, walikuwa wanataka kumuingiza kwenye mkenge mshikaji. Mwamba alikuwa anaenda kupoteza pesa zaidi ya milioni 200. Wakati binti akiwa anaenda nyumbani na mwanae, bosi akamfuata nyuma kwa nyuma na akataka ampe lifti. Binti akaogopa, akaambiwa panda kwenye gari tuondoke. Akapanda kwenye gari wakaondoka. Bosi alimsindikiza mpaka mtaani kwake, na bosi akamwambia binti anashukuru sana kwa sababu amemuokoa. Alikuwa anaenda kupata hasara ya zaidi ya milioni 200. Wale wana kumbe kweli ni matapeli, si watu wazuri, na akamshukuru sana. Binti alimshukuru sana bosi wake. Binti akateleza, maisha mengine yaendelee. Akamuita sekretari wake. Alivyomuita sekretari wake ofisini, baada ya kumaliza mazungumzo ya kikazi, akampa kimzigo, akamwambia hizi ni zinatakiwa zimfikie yule dada anayesafisha, ni kwa ajili ya mtoto wake, zilikuwa ni zawadi. Binti alivyozibeba hakuamini, hajategemea kama bosi anaweza akamnunulia yule mtoto zawadi, kwa sababu yani huyu huwa ana malengo sana na huyu bosi na anaona kabisa atamuini. Sasa anashangaa inakuwaje bosi tena anaanza kununua zawadi kwa ajili ya yule mtoto ambaye mamake anasafisha humu ndani. Na maana yule mwanamke amemuini, ilimchanganya kweli, alikuwa anaongea mwenyewe kama taila. Sasa zile zawadi kulikuwa kuna pipi pamoja na vitu vingine. Ile pipi kwanza akaichukua yeye secretary akaila yeye. Wakati secretary anatoka akakuta binti amechafua kweli hapa, ametupatupa makaratasi hapa. We alimfokea huyo mtoto, alimfokea akataka hata kumpiga makofi. Mama ikabidi aje kuzuia. Aliendelea kumtukana, ghafla bosi akamkuta. Bosi alivyomkuta anamfokea yule mtoto huku anapiga mikelele, bosi alimaindi kinoma. Akamwambia binti aende ofisini haraka iwezekanavyo sasa hivi. Alivyoenda ofisini, bosi alimfokea kinoma. Alimfokea kichizi na anamwambia we kama nani? Unamfokea mtu vile kama nani? Hapa we ni kwako au umeshajimilikisha unajiona hii ofisi ni ya kwako, si ndio? Ha, hamna bosi, hamna nini. Haraka iwezekanavyo nenda ukawaombe msamaha. Nataka ukawaombe msamaha sasa hivi. Binti akapewa kazi ya kwenda kuwaomba msamaha. Ikabidi huyu anayesafisha aje kumwomba bosi msamaha kwa kile kilichojitokeza. Bosi akamwambia usiwe na shaka kabisa na hauna sababu yoyote hata ya kuomba msamaha. Bosi akamuuliza kwa nini dogo haendi shule? Binti akajieleza ada, changamoto, kwa sababu ya changamoto anazozipitia. Bosi akamwambia usiwaze, hiyo kesi ya ada naimaliza. Na bosi akampa mchongo dogo wa kwenda kusoma kwenye shule nyingine nzuri kuacha ile ambayo mama yake alikuwa analipia ada za kuungaunga. Na mwamba siku hiyo akamtaka mama ampeleke mpaka anapoishi. Mchizi akafika mpaka ghetto Singomaza anapoishi, kigodoro kiko chini, anajitafuta na maisha yake, hapa ndo anapopambana. Mwamba alipata wasaa wa kuzungumza sana na huyu mwanamke.
Walizungumza sana na akafikia stage mpaka akauliza kuhusu baba wa mtoto yuko wapi, kwa nini yeye ndo anaye struggle mwenyewe na yule mtoto. Binti akafunguka akasema baba wa mtoto baada ya kumtia mimba alimtelekeza kwa sababu alikuwa bado shule anasoma. Baada ya kumtelekeza ikapita muda, alivyopata maisha akaoa mwanamke wa ndoto zake. Alivyooa mwanamke wa ndoto zake, haikupita muda alipata ajali akafa. Kwa hiyo yule mtoto pale alipo, pamoja na matukio ambayo baba yake alimpiga mamake, ila pia huyo baba yake hayupo duniani, tayari alishatangulia mbele za haki. Mwamba ilimuuma sana. Kulivyokucha asubuhi, bosi amekuja ofisini, akamwita yule mfanyakazi wake akamwambia, jana nilikupa zawadi, ulizifikisha ulikotakiwa uzifikishe? Eti akajidai nilisahau, unajua. Akaambiwa zirudishe zawadi hapa kwa bosi. Alafu bosi akamwita dada wa kazi, akaja akampa zile zawadi, yaani yule dada ambaye kazi yake ni msafishaji hapa ofisini. Baada ya kumpa zawadi za mwanaye, akamwambia vitu vingi sana na kwa namna gani anamuelewa. Bosi ikabidi tu afunguke na amwambie binti anamuelewa sana, anatamani kama itawezekana binti awe naye kwenye mahusiano, japo si vyema kwa bosi kumtongoza mfanyakazi, lakini anatamani hicho kiwe. Anataka kumpiga mate, mara yule sekretari anaingia. Alivyoiona hii sekretari akachanganyikiwa, akaona mbona niliamini kama mimi ndo hadhi yake, lakini kumbe anayefagia tu humu ndani anataka kuninyang'anya mwanaume wa ndoto zangu. Mbona huyu mwanaume mimi nampenda sana, lakini kwa nini nakuwa hivi? Mwanaume ameshaangusha moyo wake kwa mfagiaji, utamwambia kitu gani? Bosi analiwinda penzi la huyu dada kama ana akili nzuri. Dada naye sasa hivi kidogo anaanza kuona haueni, maana akiwa anarudi nyumbani bosi anamrudisha na gari. Bosi anaendelea kusisitiza, anaendelea kutembeza mtongozo, binti analeta ugumu, anaamini kabisa madaraja yao yako mbali sana. Nafasi yake ya kufagia mpaka mkurugenzi, mbona ni watu ambao hawapaswi kuwa pamoja, lakini Mwamba anaendelea kuiforce nafasi, na Mwamba akamwambia bi mkubwa wake amepata mtu atamleta, kwa sababu ni wakati ambao Mwamba anajisikia anataka kuoa. Na leo akamuita binti akampa ua na akamwambia ajiandae, anataka ampeleke nyumbani kwao kwa wazazi wake, aende akamtambulishe kwa mama yake, kwa sababu hataki tena kuibaiba. Anachotaka, anataka ndoa ipite, na ndoa haitapita kama hajampeleka kwa wazazi. Mtoto akitoka shule anakuja ofisini kwa mama yake, anamuona anko, anko anampa zawadi, anko anamlipia ada. Mtoto sasa hivi anasoma shule nzuri, analetwa na school basi. Mahusiano yakaanza, binti akamkubali Mwamba kwa sababu ukitaka kuwini moyo wa single mother, cheza na mtoto. Ukiweza kuwini moyo wa mtoto, unawini moyo wa mama, na Mwamba ndo alichokifanya. Mwamba kawini moyo wa mtoto automatically, na moyo wa mama ukawa hauko mbali. Sasa huyu sekretari akawa anachanganyikiwa, anakuwa kama chizi. Inawezekanaje? Inawezekanaje wanaanza kuwa kwenye mahusiano? Mimi ndo nilipaswa kuwa kwenye hii nafasi, alafu inawezekanaje anaichukua nafasi yangu? Bosi akaenda mbali na akamuita binti akamwambia kuanzia sasa hivi ajiandae, kwa sababu assistant wa bosi atakuwa ni yule anayesafisha, amtafute mtu kwa ajili ya kusafisha. Yule anayesafisha hatakuwa msafishaji tena, yani msafishaji akapandishwa cheo mpaka kuwa msaidizi wa bosi. Dada ambaye alikuwa ni sekretari wa bosi anaona kabisa nafasi ambayo nastahili mimi tayari napokonywa, kwa nini nafasi yangu napokonywa? Mwamba kumekucha asubuhi, amemchukua binti amempeleka kwa mama yake kwenda kumtambulisha. Mama alimpenda sana binti na akamsifia na akamwambia umepata binti mzuri, mwanamke mzuri sana. Asijue kinachoendelea ni nini. Ghafla mama anauliza, na huyu mtoto ni nani? Binti anasema ni mwanangu. Mama anamwambia, we, mbona mechi inaanza 1-0? Inakuwaje? Nasema ndiyo, huyu mtoto ni mtoto wake na siku sio nyingi anageuka kuwa mwanangu. We, mama mkwe akasema haitowezekana. We, mimi ukaoe mwanamke ana mtoto, haitowezekana. Kwani unaambia babako alinioa mimi nimezaa? Hiyo haitowezekana. Kama unataka tuishi kwa amani, achana na huyu mwanamke. Ameshakosa vigezo kabisa vya kuwa mke wako. Hakuna namna yote itawezekana ukatuletea hapa mwanamke ana mtoto alafu inawezekana vipi? Mwanamke anamwambia nilikwambia. Mama akaondoka na akasema hiyo ndoa hakuna nafasi yote ya single mother kwenye hii familia. Mwamba akabaki anambembeleza mwanamke, anamwambia mimi ndo muoaji, kila kitu kitakuwa sawa. Ukainuka mzozo kweli hapa ndani kiasi kwamba hawakuelewana. Mwamba msimamo wake single mother ndo chaguo lake. Bi mkubwa anasema kama sijakuzaa tutaona kama utatoboa kumuoa huyo single mother.
Mzozo ulikuwa ni mkubwa kweli, binti mpaka akawa hana amani, lakini mchizi anamfuata muda wote na anamwambia usiwe na shaka, we ni mke wangu, utaendelea kuwa mke wangu, utabaki kuwa mke wangu, nataka kesho uje nyumbani kwangu. Kumekucha, binti kaitwa mpaka nyumbani kwa Mwamba na yuko jikoni anamwandalia Mwamba chakula, mama mkwe anamkuta. Mzozo ulikuwa ni mkubwa, Mwamba akaingilia kati, akamwambia bi mkubwa, nisikilize nikwambie, mama nataka tuzungumze, njoo tuongee pembeni. Akamwambia sikia, ninakuheshimu sana na ninakuheshimu zaidi, ila kwenye hili hauwezi kuniingilia. Nafasi yako wewe ni kama mama, lakini kwenye mahusiano hauna nafasi. Naomba tuelewane vizuri. Huyu mwanamke usiyemuelewa wewe ndo moyo wangu ulipolala. Ipigwe igeuke, igeuke iende irudi. Iko hivi, mimi yule namuoa, hautaweza, mimi nitaweza. Kama mimi ndo nayeoa na kama hizi hela ni za kwangu, yule mimi namuoa. Hutoboi miaka buku. Mahusiano akawa ni makubwa mpaka wakija ofisini wanashikana mikono, sekretari anachanganyikiwa, anaona inawezekana vipi mpaka imefikia hatua hii? Ina maana ndo imekuwa hivi kabisa. Yaani mwanaume ambaye nimempambania kwa siku nyingi, leo unakuja kuwa hivi. Bwana we. Sekretari leo akaona huyu demu tunamalizana, akambananisha na akamwambia inawezekana vipi mwanaume wangu unaompambania kwa muda mrefu unakuja kuninyang'anya hivi hivi, unanyang'anya mwanaume wangu, si ndio? Binti akamwambia hebu unaongea kitu gani? Vinakuingia akilini? Wote tuko kwenye mapenzi yetu, wanasema mwanaume wako. Hivi huoni kama watu tuko kwenye mapenzi yetu tuna enjoy, tunafanya mapenzi yetu, unakaa unasema mwanaume wako, mwanaume wako, mwanaume wako kwa ajili ya kitu gani? Wewe akili yako haiko sawa wewe. Binti akataka kumpiga kofi. We, yule dada alilishika kofi na akamwambia ulikuwaga ukinipiga sio sasa hivi, ilikuwa zamani, usije ukathubutu kabisa, nitakuvunja. Ikabidi binti awe mpole, ikabidi aingie kwa bosi kwenda kulia. Inawezekana vipi kwa muda wote ambao mimi niliwekeza kwako, alafu leo unakuja kuchukua mwanaume mwingine? Unajua mimi nakupenda. Namwambia wewe umechanganyikiwa nini? Wewe ulikuwa unafanya kazi hapa au ulikuwa unafanya mapenzi hapa? Uliwekeza kwenye mapenzi vipi? Nini moyo wangu ulikuwa unakupenda, nilikuwa na ndoto kabisa wewe uje uwe mwanaume wangu, nakupenda, nataka kuwa na wewe. Mwanaume akamwambia wewe umechanganyikiwa, wewe unampenda nani? Hebu toka hapa na isije kutokea tena hata siku moja. Uwe na nidhamu, usivuke mipaka. Sije kutoka. Unajua kama mimi ni bosi wako? Ndio, hata kama ni bosi wangu, lakini mimi nakupenda, nakutaka, nataka wewe ndo. Mwamba akaona mwanamke amechanganyikiwa na akamtimua kutoka ofisini kwake. Na wewe unataka uniletee uchizi, si ndio? Mama akili haiko sawa, kwa sababu Mwamba akamhamisha yule singomaza yuko humu ndani. Kwa bi mkubwa anapagawa. Kaenda kuleta mchungaji waje kufanya maombi hapa. Anaona kama singomaza amemloga mwanae. Maombi yalikuwa ni makubwa, Mwamba akaona ni kelele, alivyoshuka hapa alitimua mchungaji hapa, fukuza kabisa huyu mchungaji anakuja kuleta mambo ya ajabu ajabu hapa, anamjua vizuri. Mwamba akamwambia bi mkubwa iwe mwanzo na mwisho na asije kurudia tena. Na endapo kama ataendelea hivi, Mwamba ni bora aingie kwenye lawama ya kuisambaratisha hii familia. Mama achukue mwanae waondoke humu ndani, yani mama yake na mdogo wake waondoke warudi kijijini, maana huko ndo kwao. Wamwachie nyumba yake aishi maisha yake, maana anawastiri humu ndani alafu wanataka kumletea mipango ambayo anaitaka. Mama baada ya muda kukaa akajitafakari na mwanae mdogo, wakakaa wakajiuliza, wakajitafakari, wakaona wao ndo wanaomkosea huyu jamaa. Pesa zake, maamuzi ni yake. Amepata mtu ambaye wanaona wanapendana, wao wasiwe tatizo zaidi, wamkumbatie, wapendane, waikubali familia. Ni familia moja. Haya maisha, mechi ikianza moja bila, kwani ina shida gani? Kama mwanamke atakuwa anakuheshimu na mtoto mwenyewe ni yatima, huyu baba alishafariki, manake hamna baba yupo eti atakumbushia vipolo, kwani kuna shida gani? Kwani huyo mkeo ambaye wewe unataka umuoe hajazaa, kwani hajawahi kutoa mimba? Unaweza ukakuta ana marehemu kibao, ana watoto kibao, ila ni marehemu tu, ila wewe ndo haujui. Kwani umemkuta ana bikra? Una uhakika gani kama wana wa Lohondomola huko hawakuwahi kutia mimba? Kwa yote ndo yale yale tu. Kama umeioa bikra sawa, ila kama haikuwa bikra maana yake haina tofauti na singomaza, ni wale wale tu. Tofauti huyu alizaa, huyu mwingine labda alitoa mimba akuzaa, au huyu mwingine alikuwa analiwa tu, anazimezea vidonge, anawaulia watoto ndani kwa ndani. Familia ikawa pamoja, na mwisho wa siku singomaza akapewa nafasi humu ndani, na hivyo wakaungana kuendeleza maisha yao. Msiwanani sana masingomaza.